Imekuwa ngumu hata kupata haya matokeo na mmepata sare ya 1-1. Unazungumziaje kwanza matokeo?
Bwana, kwanza mimi napenda niseme kwanza niacheni kwanza nishangilie sare. Japokuwa Simba ndio timu kubwa, lakini leo automatically nimejikuta nashangilia sare. Kwa sababu gani? Kiukweli kabisa katika mpira si mashabiki tunaelewa kwenye mpira kinatokea chochote.
Yes.
Ila kwa leo timu yetu imepambana sana.
Sana.
Ila mimi naona kama bahati haikuwa yetu, lakini Mwenyezi Mungu yuko upande wetu. Tumepata goli dakika za mwisho. Mimi naamini mashabiki wenzetu wengine walishaondoka. Waliamini sisi tumefungwa.
Habibu safi.
Waliamini Simba tumefungwa. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mpaka leo sina wa kumlaumu katika benchi la ufundi, mpaka wachezaji wamepambana jihadi, lakini bahati haikuwa yetu.
Uko sawa?
Automatically leo nimeshangilia sare, sikufichi.
Bigi, lakini pia kulikuwa kunaonekana wakati fulani mkiwa mnamlalamikia mwamuzi, mkiwa mnaona kabisa kama mnaonewa. Hii pia unaizungumziaje?
Mimi kwa waamuzi wa Bongo bora niwasamehe tu, kwa sababu kama ni huruka yao.
Yes.
Naweza nikasema kwamba utamlaumu mwamuzi labda anambeba Simba labda katumwa na Yanga. Hapana, Yanga wenyewe kila siku analilia waamuzi. Mimi napenda niseme labda waamuzi wetu elimu ya uamuzi bado haijakuwa vizuri.
Bado, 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 bado.
Mimi napenda niseme tu kwamba timu iliyokuwa bora itapata ushindi na timu iliyokuwa bora itajulikana tu. Na ndio maana sisi leo Simba tumepata sare, lakini mimi naamini kila mwana Simba hawezi kuzungumza ubaya kuhusu benchi la ufundi wala kuhusu wachezaji.
Yaani atakuwa anafanya kosa.
Lakini mimi naamini kama ingekuwa ndugu zetu wanavyoingia na pressure, hii game ya leo watu wangefukuzana, wachezaji wangefukuzana. Lakini
Miongoni mwa vitu ambavyo umevizungumzia ni ndugu zenu na umesema pia pressure, na nyinyi ndio mnaonekana mnawapa pressure kubwa kwa sababu mnapunguza lile gepu na mnawasogelea. Lakini namna ambavyo leo mmecheza, mnafikiri mnazidi kulipunguza lile gepu au mnawapa nafasi na wao pia kuelekea katika ubingwa?
mimi napenda niseme kitu kimoja, gap inapungua na mpira mzuri unaonekana. Kwa sababu gani? Unajua Yanga asikasuluhu juzi katimua benchi la ufundi hakufungwa. Amesuluhu hakufungwa. Lakini kutokana akiangalia game za Simba zinavyochezwa, anaamini kabisa kwamba Simba yuko bora. Na ndio maana yeye anapata pressure ya kutimua hata benchi la ufundi, kufukuza wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba tuko vizuri. Sema katika ligi ukiona mtu yote mpaka anakuwa bingwa, lazima kapitia misukosuko, na hii ndio misukosuko yenyewe ujue.
Na mitihani mingi.
Kwa hiyo mimi napenda niamini kwamba wana Simba, mwana Simba yote usikize redio, uangalie TV, uje uwanjani umeenjoy soka. Ila matokeo ni sehemu ya mchezo. Ila Simba tumepambana.
Habibu. Habibu. Habibu.
Nashukuru.
Habibu. Mimi niseme kitu kimoja, sawa?
Brother,
Sisi Mungu bado tunaendelea kumkangia mayai. Mwenyezi Mungu bado tunaendelea kumkangia mayai. Hii sare kwetu sisi ni ushindi. Watu wamepambana, wameonyesha uwezo wao kwamba yani kila jitihada wachezaji wote wamejitahidi tupate sare au tushinde. Ila mimi nasema vipi? Yanga tunakuja. Hii sare ya leo sisi hatufukuzi kocha, wala hatufukuzi mchezaji, wala hatufukuzi shabiki. Sisi tunapanga upya. Hii Simba ya leo sisi tumeshinda. Sawa? Sisi tumeshinda kutokana na nini? Hawa wametufunga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tunao sare. Tunajipanga upya. Anakuja mbele ujue siku zote Simba akishajeruhiwa, hata kama kuna hivi tu ujue ana hasira. Tunakuja, mtu yote anakuja mbele, tunapambana pointi 3 muhimu. Alafu kalumbi yetu FA tunachukua, klabu bingwa tunachukua, ligi tunachukua, alafu naambiaje?
Tumemaliza baba.
Hata ngoja. Hata draft lina vyumba ila havina mpangaji wala havina dalali.
Sasa mambo leo yameonekana magumu na pengine watu walianza kunyoshea vidole benchi la ufundi na hasa kuto kumwanzisha Chama. Kwako wewe unazungumziaje?
Naitwa Justin Mwaktalima kutoka Tawi Bora Wekundu wa Temino. Hii ndio Simba. Sawa? Sisi hatufukuzi kocha, hatumnyoshei kidole kocha wala benchi lolote la ufundi. Mpira burudani. Leo watu wameona kama kweli vilabu vidogo vingekuwa vinapambana na mpira kama waliocheza leo Prison, nadhani wangeongoza ligi miaka yote. Lakini wanaikamia sana Simba kwa sababu wanajua wanacheza na mabingwa na machampioni wa nchi hii. Wanacheza na klabu bingwa Afrika ambayo mtazamo wote wa Afrika wanaiangalia Simba. Kwa hiyo sisi leo tunahesabu tumefungwa. Simba imefungwa leo. Yaani sisi tumefungwa, ila tunawaambia wanaokuja mbele wajiandae, tunakwenda kimataifa. Tukirudi tunakuja kuchukua nafasi yetu, kwa sababu yule aliyekaa pale juu ni sawa sana kondakta amekalia siti ya daladala. Sawa, dereva anakuja mwenyewe.
Katika michezo minne na dhidi ya Tanzania Prison mmetoa sare tatu na wamewafunga mchezo mmoja, ndio tunaweza kusema mmewashindwa kabisa Tanzania Prison.
Ndio. Yeah. Sawa. Hatujawashindwa. Kulikuwa na timu inaitwa Mbao. Kila tukienda tunatoboka. Kila tukienda kwa Mgambo Shooting Tanga tunatoboka. Tulitafuta dawa yao. Dawa yao inachemka.
Wazalamu wanakuambia dinga adivalo ailavaga mwana, yani tumbo la mwanaume alitoi mtoto. Kwa hiyo waendelee tu hivyo hivyo. Sisi tunasema usiku wa deni haukawii kucha. Tunakwenda kimataifa tunarudi. Ila pila biliani wameliona. Leo wameuona msako. Tumeingia mpaka huko kwa magerezani kwao, tulikuwa tunamsaka mtu nyumba hadi nyumba na tumemfuma. Umenielewa? Kama kuna watu walikuwa wanaangalia pila la leo lile la msako, Simba ndio msako. Ndio ulikuwa msako ule. Na marefali hebu wao wanaziangalia, wametunyima mapenati, japo tumekosa penati, lakini wametunyima mipenati dhahiri. Lakini tunajua sisi ni maelekezo, sisi hatufukuzi mtu, ila tutaendelea kuwafukuzisha watu vibarua vyao. Hii ndio Simba. Sisi Simba, yani sisi tunasema nguvu moja. Tunaomba tu wa Tanzania tarehe 16 tuje tukijaze tena kiwanja chetu hichi.
Ukiachana na ubora wa Simba waliokuwa nao, Tanzania Prison walikuwa bora kiasi upande gani ambao umesababisha nyinyi kutopata matokeo?
Yeah. Unajua, ngoja nikwambie, ndio maana nimekuambia Prison leo yani ni sawa sawa na sijui nichukulie kilabu gani kimekutana na Madrid au wamekutana na sijui na klabu gani, lakini mimi niseme hata vilabu vya Ulaya wanapokutana na Barcelona wanakamia mechi, wanajua wamekutana na timu kubwa. Prison tunajua wakikutana na Utopolo wamelegea, mara wamepiga wamechomoa, lakini sisi kwetu wanatukamia. Mimi naomba vilabu vidogo kama vinajua kucheza mpira basi vicheze ili viendelee kusogea kwenye ligi. Wanakwenda kushuka daraja wengine, lakini wakiiona Simba ndio hivyo. Lakini pila biliani wameliona, pila shughuli wameliona. Wao wanaita pila gwaride, mimi sijaliona gwaride.
Lakini sare hii inaonekana imekuwa na faida sana kwa wapinzani wenu.
Faida kwao hawana faida yoyote kwa sababu hawaendi kokote, ila sisi tumepoteza mechi, tumefungwa, ila wao hawana faida nayo kwa sababu Prison kuna vilabu kama vinne, wao wakishafikaga maeneo hayo hawahangaiki, hawaendi juu, hawashuki chini, yani wamekaa kama bembea tu, inaenda kushoto inarudi kulia, inaenda mwisho ikichoka inasimama pale pale katikati. Sisi tunataka, tumeshapata radha ile ya kucheza Champions League, tunataka tucheze Champions League kila mwaka, na itafika kipindi tutachukua mzigo huu wa Champions League.
Basi sawa. Sawa, tunakushukuru sana. Mzee wa kazi zetu.
Kama siku zote ninavyokuambieni, Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Wapinzani wetu mpira walikuwa wanacheza kwa kweli tulikuwa hata tuwaelewelewi, mara amelala mara amedondoka, yani tulikuwa tuwaelewelewi. Mimi ndio maana siku zote naambia kwa timu yote ambayo itacheza mpira ni watulie kabisa, tuoneshane kabisa mpira. Kaka hapa atoke mtu. Tumekosa goli ngapi? Zaidi ya 10 na kitu, nafikiri kila mtu anaona yani. Mara wadondoke, yani wametuharibia mpira wetu leo.
10 brother.
Ah, walikuwa wanakula 10 na kitu, nafikiri kila mtu sikaona. Wewe unaona wapi kipa kwa mfano akicheza mpira goli unafunga goli afu nani yule mshikashika kidude dude afu akwambia eti sio goli, wewe unaona style ile wapi? Kaka mimi nachokwambia kwa timu yetu ya Simba Sports hapa mtu akupata pointi 3 hapa kwa Mkapa hakuna kwa ligi hapa. Nafikiri kila mtu leo kaona.
Kweli. Sema leo ilikuwa maji ya jioni kidogo.
Hamna kaka, kama sinavyokuambia kaka, wale wana bahati kidogo ile pilau ya mawe kachumbalia miba leo. Yaani walikuwa na bahati wale jamaa. Leo kucheza mpira Prison mimi nawajua miaka mingi miaka mingi miaka mingi. Hawajawahi kucheza mpira kama uwapa wa kurukaruka kudondoka dondoka, haeleweki. Leo
Lakini katika siku za hivi karibuni wameonekana wanawaweza sana, wanawamudu. Ukiangalia katika michezo ya msimu huu, mmeenda Mbeya mmepoteza, mmekuja hapa mmetoa sare. Sasa tunaweza kusema sasa dawa yenu nyinyi ni Prison sasa.
hakuna ndugu yangu. Unajua Prison sisi wale, unajua sisi siku 6 zijazo tunacheza mashindano ya kimataifa. Na ni mashindano makubwa na lile kombe sisi tunamnalo. Kwa hiyo timu kama hizi za kawaida za ligi yetu, hili kombe sijali tushalizoea. Kwa target yetu kubwa sana tucheze na zile timu ambazo ziko katika level yetu sisi hapa Simba Sports.
Sisi tunajua tatizo liko wapi.
Kwa timu kama hii ya kawaida kawaida, sisi kama tukisema kabisa tutulie tu, tumeona goli kipindi cha pili walikuwa wanapumulia gesi hapa. Mwishoni hapo au kulikuwa uone babu. Kipindi cha
Sasa unataka kutuambia kwamba mlikuwa hamzihitaji pointi 3 za leo?
point 3 tulikuwa tunazihitaji, lakini tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu. Leo bahati haikuwa upande wetu. Hii sare kwa wao wamepata matokeo, kwetu sisi kama tumefungwa, kwa sababu Simba kaka, hii ni hatari.
Lakini mnasema Tanzania Prison walikuwa wanajiangusha na vitu kama hivyo. Lakini Tanzania Prison ambayo tunaizungumza, Simba amepata penati na amekosa.
Penalti ni swala la kawaida ile kukosa na kupata, kwa sababu yule aliyopiga penalti nafikiri hata wale vita wale matokeo yake alipiga vizuri, matokeo yake wakaolokota wenyewe kunyavu, nafikiri mwenyewe uliona.
Sisi tunajua tatizo liko wapi.
Kwa hiyo nini kinachofuata kwenye michezo mingine inayofuata?
Kinachofuata sasa hivi timu kama kawaida nafikiri lazima tutakuwa wako kambini kwa ajili ya kujiandaa mchezo na Al Hilal ya Sudani, kwa sababu ndio mashindano makubwa ambayo sisi target yetu yote Tunaitegemea Simba Sports. Nachoambia tu wana Simba wenzangu watulie, waache likaka. Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Nafikiri kila mtu anaiona na kila mtu anaona Simba inataka kitu gani. Kwa hiyo wasio na wasiwasi aina yote. Isale kwetu sisi bado tusiwe na wasiwasi sana kivile, yani Simba timu ya kupata matokeo tunayo. Isipokuwa wale washikashika vibendera, piga piga filimbi, wawe makini sana. Wawe makini sana, watutende haki kuhusu wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanachezewa sana, alafu sisi tunacheza mashindano ya kimataifa, alafu picha tunakuja kufanyiwa kwa kweli hapa inauma, sema ndio hivyo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Tumetoka uwanjani tumefurahi, pointi 3 wala hajapata. Nafikiri mpira umeisha, wao wote wamelala, sio aliyeediwa nini wale jamaa, yani hata tuelewelewi yani mpaka sasa hivi yani.
Unahisi labda kuna ahadi yoyote walikuwa wameipata
Wale atakuwa kuna ahadi wameahidiwa make.
kutoka kwa nani?
Kwa utopolo.
Wale usiongelee watu ambao hata kwenye mpira tayari washatoka hao. Watu wanajenga jenga vyumba sasa hivi, si vyumba cha pili si cha tatu.
Najua tatizo liko wapi.
Guest wataka wapangishe.
Najua tatizo liko wapi.
Wewe unahisi tatizo lilikuwa wapi?